Bado nakurudia pale pale, mwarobaini wa mambo yote ni sisi kwenda kwenye bima ya afya kwa wote, na tusikae tukafikiri nchi yetu tutaiendesha kwa kutafuta mjomba kutoka nje ndiye atusaidie kusaidia. Sisi ni nchi tu ambayo tumepata uhuru, na ndio maana nimekuwekea huo wimbo wangu, si ndio? Umenielewa? Sisi ni nchi, na ndio maana rais wetu anasimamia rasilimali za taifa letu, si ndio? Sasa kikubwa nachoweza kukuambia, mwarobaini ni moja tu. Nyie waandishi wa habari, tutakapo kwenda kupuliza kipenga na bado kiko sasa, naombeni kila wakati mtashirikiana na RMO, mtashirikiana na mkuu wa mkoa wetu, tuhamasishe watu wakate bima. Ukishakata bima, kwa mfano wewe ni mama mjamzito, unakata mfano CHF yako ya shilingi 30,000 kwa mwaka. Hivi kuna sababu gani tena? Ukishakata 30,000 kwa mwaka na mjamzito, si unapata huduma zote kwa mfano. Lakini leo tunasema kwenye serikali yetu wakina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 bure. Kwa hiyo najua kwenye hospitali yenu ya kanda kwamba waliona kwamba kuna mtu anatoka moja kwa moja anatakiwa atibiwe kwenye zahanati, anaenda moja kwa moja kwenye hospitali ya rufaa ya kanda. Na wamekuwa wameweka utaratibu wao kwamba pamoja kwamba wanajua kina mama wanatibiwa bure na nini, wanawahamasisha wachangie kidogo. Hilo sisi kwa polisi ya wizara ni kwamba wakina mama na watoto wanatakiwa watibiwe bure. Lakini swala kwamba wewe mtu, kwa sababu niliwauliza nikawauliza, sasa nyie mnavyochangia na polisi ya wizara inasema usichangie, kwa nini? Wakaniambia wakati mwingine tumekuja kugundua unaweza ukakuta mtoto wa miaka 4 lakini babake ni injinia, lakini unakuta wa miaka 8 babake ameletwa na mbibi anatembea na mkongojo. Sasa yupi alipiwe bure? Tukaona huyu injinia tumuhamasishe achangie, lakini huyu mama mwenye miaka 7 ambayo yeye anaonekana alipie lakini ameletwa na bibi tumtibu bure. Nikasema hiyo ni busara, lakini hiyo busara inahitaji umakini wake kwa sababu tayari sheria za nchi zinasema nini. Kwa hiyo kuna busara wataalamu wetu wanazozitumia, wakati mwingine zinaenda kinyume na taratibu, lakini tunawaambia kuweni makini sana mnazo. Lakini niwaombe watu wa Mbeya na wao kwamba wakati mwingine huduma zinazopatikana kwenye zahanati, nendeni kwenye zahanati, nendeni kwenye kituo cha afya ili upate rufaa. Uende kama ni hospitali ya mkoa, uende kwenye hospitali ya mkoa. Ukishapata kwenye kituo cha afya, uende hospitali ya wilaya. Ukitolewa kwenye hospitali ya wilaya, utapelekwa ya mkoa. Ukienda rufaa, utapata haki zako zote badala ya kutoka moja kwa moja na kwenda kule. Kwa hiyo hayo bado tuko kwenye mjadala na uongozi wa hospitali zetu za mkoa wa Mbeya ili kuwaelimisha namna nzuri ya kufanya, kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza wakawa wamekosea, tunaita they are honestly wrong, unanielewa? Yaani mtu anaweza akawa amekosea lakini sio kwa nia mbaya, alikuwa anahangaika kuboresha zaidi. Sasa tukikuta mambo kama hayo, wakati mwingine tunakaa kuona jinsi ya kuwekana sawa na kwenda bila kuathiri kazi inayofanyika na bila kuua moyo wa watu kuwa wabunifu.